Hii ni Mtoro TV.
Viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Alhamdulillah, tunaendelea baada ya kuonesha mfumo wa tiba zote zile, lakini pia kuna baadhi ya vyakula mara nyingine watu wanakula lakini hawajui kwamba hivi vyakula ni tiba. Basi wale watu ambao hawana ulcers, hawana vidonda vya tumbo, lakini akila vyakula kama pilau tumbo linamuuma, basi mara nyingi hao wana uchawi tumboni. Sasa hii tiba ninaoifanya hapa ni tiba dhidi ya yule ambaye alofungika kifungo cha uchawi, yule alofungika kifungo cha uchawi au mwenye istihadha, damu isokoma mpaka mtu anaona kizunguzungu anakuwa mweupe. Na damu ya hedhi ni ishara mbaya, kwa sababu mtu aweza akafa. Mtu inawezekana akawa ana tatizo hapati periodi. Kuna mmea tukiuchanganya na baadhi ya mizizi kama mwingajini, kama uomlemela, kama mkunazi, msaka na vingine vingi, kivumbasi, ukiuchanganya ambao unaitwa mninga, hata Tanga upo sana. Mashallah, mtu ukimpa mninga yule ambaye hapati hedhi, dakika mbili tu tayari kashapata hedhi. Dakika mbili anapata hedhi kwa njia iliyokuwa salama. Lazima mtu apate hedhi. Yasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza ishu ya hedhi. Huu ni uchafu. Kwa hiyo mtu akiwa hatoki na ule mchafu hawezi kuwa salama, anaweza akawa na maumivu sana ya kiuno na kuendelea. Pia vile vile masala ya kichawi, kuna watu wana uchawi, akigusa nywele zake hivi utafikiri ni stili waya anavyozisikia, anakonda utafikiri ni mgonjwa wa ukimwi, anaugua, yani majini wanatesa. Mtu anaweza akawa mpaka kichaa kabisa, lakini ishu ni majini. Basi lazima mtu atibu nje, atibu na ndani. Kule ndani kule, baada ya kumsomea pia vile vile wasomi wa dini hii wametuwekea tiba mbalimbali. Sasa leo tiba ya chakula cha pilau kwa yule mtu ambaye ana mashetani. Shekhe anasema ipikwe hii pilau na iwekwe viungo vyote kwa wingi mpaka vilete karaha, ndo msingi wake. Hasa karafuu iwe nyingi sana kwa kweli. Pilau hii isiwekwe nyama wala viazi, bali iwekwe mboga aina nyingi za majani pamoja na karoti na maharage mabichi. Aina yani mboga zisiwe chini ya 10. Spinachi, figili, mchicha, matembele, basi sukuma wiki. Hizi ukizihesabu zinavuka 10. Kuna kihindoi, kuna mbwembwe, ndo matembele na kuendelea. Mboga ni nyingi sana. Sasa jinsi ya kupika chakula, kwanza kabisa tunaandaa moto wetu na sufuria. Mpishi wa chakula kama hiki cha dawa leo, mashallah tapata faida nyingine tena. Bismillah, kwanza bismillah ni muhimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, nitaenda kwa haraka nisimchoshe na mtu wa mashine, maana tokea asubuhi, tokea mchana niko naye mafundi mitambo. Hivyo tumeweka moto. Tukishaweka moto, inatakiwa usiweke mafuta ya kimbo wala mafuta ya nini, ila inatakiwa mafuta ya alizeti, namna kama hii mafuta ya alizeti.
Mafuta ya alizeti ni dawa sana. Tumeweka mafuta ya alizeti kama hapo. Tunatengeneza vitu vya kuangamiza mashetani. Baada ya hapo, inatakiwa kuwekwa vitunguu swaumu kwa ajili ya chakula chetu hiki cha kuua wadudu wabaya mpaka viive. Takiwa viwekwe vitunguu swaumu mpaka vinawiva. Tunachukua mienendo ya wanawachuoni waliopita, walikuwa wakisaidia mara kwa mara watu. Bismillah, hapo ni vitunguu saumu ambavyo nilivitwanga muda mrefu. Hivi vitunguu saumu vinawekwa pamoja na vitunguu maji. Vitunguu saumu huwekwa pamoja na vitunguu maji. Shukran. Hii ni dawa ya vitunguu maji, ndugu yangu mpenzi mtizamaji. Tunaondosha mabalaa ya mashetani. Sasa dawa tunazo zote hizi, ina haja gani kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Unaambiwa eti unatolewa zongo. Kama una zongo, una kipapai, sijui una kitu gani, njoo ugangue vitu kwa chakula kama hiki, kwa chakula kama hiki. Barakallahu fikum. Sawa eh? Hapa itakiwa hivi viive. Kisha baada ya kuweka hivi hapa tayari vishawiva, inatakiwa uweke viungo vyote vya pilau vizima ambavyo havijatwangwa hata kidogo. Viungo vyote vya pilau vizima, unaona hivi vyote unaweka vizima, havitwangwi hata kidogo. Labda tu kwa sababu hivi ni vikubwa, naweza nikafanya kama hivi. Mtu akipita huko nje, waga nikipikaga pilau kama hii, hata zamani ofisi ilikuwa Kiwalani, mtu akipita huko, jamani mnatuumiza pua, kumbe chakula hakina hata chumvi. Hakina hata chumvi. Itakiwa viungo vyote, girigilani, binzari nyembamba, pilipili manga, karafuu, iliki, lakini iliki inawekwa mwishoni. Iliki inawekwa mwishoni. Kana Rasulullah yakhdumu li ahlihi, Mtume alikuwa akifanya khidma kwa familia yake na kwa umma. Alikuwa kila kitu ni mfano. Alikuwa Mtume sio mtu wa kutuma tuma, nasi pia vile vile vitu kama hivi. Najua kuna watu inshallah watafanya pia watananili. Kisha ukishaweka kama hivi viungo na vitunguu saumu, itakiwa uweke nyanya. Nyanya nayo ni tiba sana. Nyanya nayo ni tiba. Naweka nyanya mfano hivi. Nyanya ni tiba moja kubwa kweli kweli. Hapo tumeweka nyanya katika tiba yetu hii. Mashallah. Kisha maharage yaloiva ambayo yale mabichi ya kumenya. Yale mabichi ya kumenya unatakiwa nayo uyaweke. When full hapo. Maharage yaloiva. Maharage ni dawa pamoja na monokotiledoni zake nyingi, basi hii ni tiba kubwa sana. Naweka maharage hapa. Mashaallah. Tutazidi kueneza ukurasa mmoja baada ya mwingine dawa zote. Inshallah Allah akijalia siku tukifa tuwe hakuna dawa moja hata moja ambayo hatukuielezea umma. Uwe umma wote umefahamu. Sawa ndugu yangu mpenzi, tumefanya maharage hapa. Hiki chakula ukimpa mtu ambaye hajasomea anaweza akapoza kama kipande cha chini kwa ghafla. Kina nguvu kweli kweli hiki chakula. Nilimpa mtu akawa anapiga makelele, nimelishwa sumu, na mwingine akapewa akanyamaza huko chini ya kufanya kazi.
Nikamwambia msomeni ruqya haraka sana. Siku nyingine msimpe chakula bila kufanyiwa visomo maalum, kwa sababu hii ni dozi kubwa. Sasa unaanza dozi ndogo taratibu, unachoma na dozi, mtu anaanzia kwa hasadi, kisha unampa vitu kama hivi. Sababu chakula hiki utakiona kina mambo makubwa sana. Utaona ni simple lakini habari yake nzito. Ndio maana wale waliokuwa nje tunawafanyia tiba, lakini tunaambia mtu mwenye uhakika akuja ni bora aje. Ni bora aje afike hapa tulipo insha Allah. Tayari hapo maharage yaloiva. Kisha inatakiwa tui la nazi, ile nazi yenyewe mbichi ile. Ile nazi yenyewe mbichi tumeshaitengeza, tunaweka sasa. Sio nazi ya kisasa hii, nazi yenyewe, nazi ni dawa. Mwenyezi Mungu awarehemu mashehe. Nazi ni dawa bwana. Nazi ni dawa ndugu yangu. Au majini wenyewe wakiona wanaona hii sasa shughuli. Na ni shughuli kweli. Na ni shughuli kweli. Kisha baada ya hapo vinaenda vitu stage by stage. Zinatakiwa kuwekwa mboga za majani zilizokatwa aina zaidi ya 10. Leo nimeweka aina 10 hapa. Maboga, majani ya maboga, sijui nini, aina 10 nimeshaichanganya hii, alafu nikajalia sehemu moja. Spinachi, sijui nini. Hii mizizi hii humo ndani yake mna dawa. Sawa jamanini? Hapo chakula kinaenda vizuri. Lazima watu tuwatibie. Tukiwatibia nasi watatupa sadaka zao. Mengine nenda kwetu ya kizungu kama utaipata ipilau sasa. Mtu ana sihiri, ana majini. Kama nchi kuna mmoja sijui alikuwa nchi gani yule. Eti mtu ana majini kapelekwa polisi kufungiwa. Wasema hana akili nzuri, hawaamini vitu kama hivi. Watu Ulaya wanaamini, utaniambia wewe ndugu yangu Muislamu. Haya, baada ya hapo tunaelezwa baada ya mboga inatakiwa uweke karoti. Karoti nayo ni dawa, watu hawajajua. Karoti habari zake nzito, yani nzito kweli kweli habari yake. Hii ni zawadi moja kubwa sana. Sawa? Watu wengi wakilaga, ile dawa kali kweli kweli, nilipokula kile chakula nimejiona mwepesi, ninakuwa na hamu ya kula. Mashallah, ilikuwa periodi yangu haipo, imekuja. Mwenye sema mimi nilikuwa haifunguki kabisa, imefunguka. Mwingine, la, nilipoenda kwa Sheikh Othman bwana, mkajalia nimepata mtoto. Wallahi mara nyingi ni hii, wallahi. Mimi na watoto wengi mpaka wengine wamepewa jina langu kwa ile mtu alivyohangaika biidhnillah. Baadhi ya watu walinitunga jina wakati niko markazi, yule wali wa Mungu. Hakuna wali wowote, ni kufuata hizi taratibu. Kama ni wali sijui, Allah ndo anajua mwenyewe. Lakini taratibu ni hizi. Taratibu ni hizi. Hapo tumeweka nini? Karoti, sawa. Baada ya hapo tunaambiwa tunaweka mchele. Mchele wetu tumeupika vizuri, unaweka mchele. Mambo mazuri hayo. Baada ya mchele, kitu cha mwisho inatakiwa iliki sasa. Hii iliki habari zake nzito hii. Iliki inakuwa mwishoni. Sheria ya chakula kisikae jikoni muda mrefu, itakiwa kikae muda mchache tu jikoni. Yaani unavyoona hivi ndio kishaiva hivyo. Hamna maji hapo. Hamna maji hapo. Ndugu yangu mtazamaji, hapo chakula kishakamilika. Namna ya kukila sasa. Namna ya kukila ili kimtibie mgonjwa. Mashaallah. Umeona chakula hiki? Umekiona? Habari zake mzito hiki chakula. Hii harufu yenyewe tu ni tiba dhidi ya mashetani. Mgonjwa sasa hii chakula ili ale, kipakulio chakula mgonjwa kabla ya kukila chakula asomee suratu Waqia na suratu Jinni na suratu Fatihi mara moja moja. Suratul Waqia, suratu Jinni na suratul Fatihi mgonjwa asomewe. Akishasomewa hizo sura, Kisha yasomewe maji Surat Fatiha mara 7, alhamdu, Ayatu Kursi mara 7 na aya za mwisho za Suratu Baqara mara 7, kuanzia amana rasul. Afu anywe mgonjwa kabla ya kula hicho chakula. Asile chakula ila anuie kwanza chakula hiki kiliwe siku 7 mfululizo ikiwezekana, yaani kipikwe kila siku na kiliwe kutwa mara 3, na ni bora mgonjwa ikawa ndicho chakula chake kwa huo muda wa siku 7. Lakini utakuta ile athari yake mara sisi tukimpa mara moja tu unamkuta mgonjwa kashakaa sawa, kashapona kabisa. Tambua chakula hiki anakula wakati hapo alishamka na vitunguu, ashapata na visomo, ashapata na Suratu Waqia hizi zilizoelezwa hapo. Biidhnillahil Karim, yule mwenye uchawi wa kifungo alofungika mambo yake hayaendi, ama yule mtu ambaye tumbo lake limejaa vitu, kichwani amewekwa vitu, mgongoni kashindiliwa vitu, amerogezewa kisawasawa, amepigwa sijui kisimba, kisimo na kadhalika, amewekwa chupa za kichawi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia tahfifu. Uchawi unatengenezwa na hiyo hiyo mimea na unaharibiwa na hiyo hiyo mimea. Wama alaina illa albalagh. Hatuna cha zaidi isipokuwa tumeishia hapa zoezi letu la ruqya. Hii ni njia ya kwanza, tuna njia mbalimbali katika kutibia maradhi kama haya. Popote mlipo mnakaribishwa insha Allah. Sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, sehemu ya Buguruni Mivinjeni kwa kipindi hiki. Hatutarajii kuhama leo wala mwaka ujao, lakini kama itatokea hilo basi mtafahamishwa. Tulikuwa zamani Kiwalani, tulishahama, lakini hivi sasa tuko hapa Buguruni karibia mwaka sasa unaelekea watatu. Alhamdulillah. Tulikuwa nje ya mji, tupo sasa ndani ya mji. Na Mwenyezi Mungu akitia taufiki pengine tukazidi kuwa katikati ya mji, lakini hata hapa tumekinai alhamdulillah. Visomo vinasomwa kwa taratibu maalumu na kwa adabu na kwa usuli na kuheshimu mipaka ya kidini na kumhofu Allah zaidi. Ni sehemu ambayo ni ya kupandikiza imani. Hata mtu akija ana maasi tunaamini atakaa katika taa. Vijana wenu waliopetuka mipaka waleteni, vijana walioshindikana waliotekeni, vijana watukutu waje wapate tiba na targhibu. Tutawajaza uungu na watatibika inshallah, na wataacha kasoro na maasi waliokuwa nayo. Kwa hiyo inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi na atujalie haya tunayoyafanya atuwekee katika mezani yetu ya mema siku ya Kiyama. Bifadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Usisahau katika channel zetu hizo nyingi kusubscribe. Kuna Adelink ndani yake, kuna Saimu Gwao na kuna Sheikh Omar nafikiri kitu kama hicho, kuna Mtoro Online, kuna Babdeo, lakini na ya nyumbani pia Othman Michael Online TV. Sambamba na hilo, ndugu zangu wapenzi, namba zetu zinapita hapo insha Allahu Taala. Unaruhusiwa kupiga video call kwa dharura, na muda wote tupo hewani usiku mchana, tunafanya shughuli siku zote za Allah. Siku zote za Allah tunafanya. Hatuna Jumamosi wala hatuna Jumapili. Muda wetu tunafanya shughuli asubuhi saa 1 mpaka saa 2. Shukrani, asanteni sana.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.